Na mimi nitoe mchango wangu kwa kumsafishia njia mheshimiwa, nataka nikabidhi milioni 1 kwa ajili.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya shule na wafanyakazi, napenda kutumia wasaa huu kukaribisha katika hafla ya kuwapongeza watumishi kwa matokeo ya kidato cha sita 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za pekee kwa kukubali mwaliko huu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Kukualika wewe kulifanyika kwa kuzingatia kuwa kwanza, wewe ni mmoja wa wadau wakubwa wa elimu hapa nchini. Pili, wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo kwa mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika masuala mbalimbali kama vile elimu, taaluma, masuala ya kinidhamu pamoja na michezo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa taaluma, kwa kipindi cha miaka mitatu kwa maana ya 2021, 2022, 2023 kumradhi na 2024, shule hii imefanya vizuri sana katika mtihani wa kidato cha sita. Kwenye jedwali hapa inaonyesha mgeni rasmi, kwa kipindi hiki cha miaka miwili mfululizo kwa maana ya 2021 2022, shule yetu imeshika nafasi ya kwanza kimkoa kwa matokeo ya kidato cha sita ikiwa na division 1 2021 division 1 51, division 2 21 na division 3 1. Hapo tulianza division 4 na 0. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali kadhalika 2022 tulikuwa na division 1 40, division 2 13 na division 3 1. Hizo unazoziona moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni za bahati mbaya. 2023 pale ambapo serikali ilisitisha kutaja shule ipi ni bora, tulikuwa na division 1 50, division 2 21 na 3 4. Mwaka huu sasa tulikuwa na division 1 159, division 2 70 na 3 3 za bahati mbaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka yote iliyosoma ufaulu wetu ni 100%. Kwa maana yake wanafunzi wote tuliowapokea wote tumewakabidhi vyuo vikuu, hakuna aliyebaki mitaani. Matarajio yetu ya baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inatarajia kufanya yafuatayo ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na ufaulu wa kimtihani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuendeleza kufanya vizuri kwa mikakati ambayo tulishajipangia, lakini pia matarajio yetu ni kuendelea kuboresha mazingira ya shule kwa ushirikiano mkubwa na bodi ya shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule ya sekondari Mbalizi unapenda kutoa shukrani za dhati kwa kufika kwako katika hafla hii na kuacha majukumu yako. Mungu akubariki sana, naomba niwasilishe. Asante sana.
Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, nimejaribu kuvaa viatu vya mheshimiwa kaka yangu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya, kaka yangu Patrick Mwalunenge ambaye yuko safarini nchini China. Yaani mwenyekiti anasema kapokea changamoto za shule, kwa hiyo atazifanyia kazi kadri ya uwezo wake na kwa kadri Mungu atakapomjalia na kwa kushirikiana na uongozi wa shule, bodi ya shule pamoja na viongozi wengine, yaani viongozi wenzake wa Chama cha Mapinduzi CCM oyee. Hitimisho, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa shule, uongozi wa shule, bodi ya shule pamoja na viongozi wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kuona kuwa kuna haja kubwa Ya kuwapongeza walimu wote pamoja na watumishi wasio walimu kwa mchango wao mkubwa wa hali na mali wa kuhakikisha kuwa shule yetu inafanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani wa taifa na kuifanya Mbalizi Sekondari kuwa shule ya mfano na ya kuigwa. Nawashukuru pia wageni wote walioalikwa pamoja na viongozi wenzangu kujumuika nami katika hafla hii fupi ya kuwapongeza watumishi wote wa shule ya sekondari Mbalizi kwa matokeo mazuri ya mtihani wa kidato cha sita 2024, kwani mmeacha majukumu yenu na kuamua kushiriki nasi katika hafla hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya na Mneki ambaye kanituma nije kuwaeleza wanambalizi haya, naamini katibu wangu wa mkoa atafikisha kwamba nimefikisha yale ambayo nitakiwa kuyafikisha, na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo mimi nitamfikishia haya yote, lakini niko na katibu wangu wa wazazi mkoa, tutamfikishia yote ambayo tunapeleka kutoka kwenu, tutamfikishia na salamu tutamfikishia. Sasa ndugu zangu, ukitumwa na mkubwa wako ndio lazima usafishe njia, si ndio? Si hata nani alikwenda kusafisha njia Yohana, si ndio? Yohana Mbatizaji kwenda akasafisha mapito ya Bwana, au sio? Wanakwaya, nimepatia au nimekosea? CCM oye! Sasa na mimi kwa sababu nimetumwa na bosi wangu, sasa hivi bosi kule ajue meya huyu na siku nyingine tena nipata nafasi nimtume ili aendelee kunitumatuma na nyinyi muendelee kuniombea kwamba siku nyingine tena kupatikana chance anitume meya, nenda kaniwakilishe, nisionekane kama na mimi nakuwa na mkono wa birika alafu nasema mimi nakaa pembeni namwachia mwenyekiti, itakuwa si sahihi. Naomba na mimi nitoe mchango wangu kwa kumsafishia njia mheshimiwa. Nataka nikabidhi milioni 1 kwa ajili ya kusafisha njia ili mwenyekiti akija, mwenyekiti wangu akija akasema meya alitoa milioni 1, basi mimi natoa mara 10 yake, kwa sababu mwenyekiti Mwalunenge namuelewa. Kwa sababu mimi nimeanzia hapa, kwa sababu siwezi kutoa nyingi zaidi, alafu nikaja nikamwangusha mwenyekiti. Kwa hiyo naomba hii milioni 1 mkuu wa shule mpokee na mwenyekiti wako wa bodi, mtaiangalia huu mchango mtauingiza mahala gani, lakini niwaombe kabisa hii fedha itumike na ionekane mrejesho wake. Fedha za serikali hizi jamani ni kaa la moto. Huwa nawaambia madiwani wa jiji, yaani tucheze na fedha za serikali, hasa hizi fedha za mama zikija ukatumia wewe ukachepusha, na wewe utachepusha kwenye kazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba nikabidhi milioni 1.